Mwongozo wa kujifunza Biblia, Disemba 25, siku ya Jumatano. Mada ya leo inasema teolojia toka juu au toka chini. Soma Yohana sura ya 4 aya 46 hadi 54. Ni tatizo gani lilimleta diwani kwa Yesu? Na swala halisi la msingi hapa lilikuwa nini? Mtu huyu alikuja kwa Yesu, nuru ya ulimwengu, lakini alikuwa ameamua kuamini ikiwa tu Yesu angemponya mtoto wake. Tunaweza kusema teolojia ya mtu huyu ilikuwa teolojia kutoka chini. Teolojia kutoka chini inaweka kanuni na viwango kwa ajili ya Mungu na neno lake. Mawazo ya kibinadamu yakiwa na dosari na yenye mipaka na ya dhahania kama yalivyo, yanakuwa mamlaka ya mwisho ya jinsi watu wanavyolitafsiri neno la Mungu. Ni mtego wa hatari kiasi gani kuangukia ndani yake? Teolojia kutoka juu, kinyume chake, inaitikia kwa imani na imani kwa Mungu na neno lake kwanza. Yohana sura ya 4 aya 48. Yohana sura ya 6 aya ya 14 na 15. Timotheo wa pili sura ya 3 aya 16. Biblia inapokubaliwa kwa imani, inakuwa mfasiri wake yenyewe. Mtazamo wa ulimwengu wa maandiko badala ya falsafa ya zama ndiyo mwongozo wa kuelewa na kufasiri maandiko. Maoni ya wanadamu lazima yatiishwe kwa kulitii neno la Mungu na si vinginevyo. Ni lazima tuamini maneno ya maandiko ikiwa tunataka kuamini maneno ya Yesu. Yohana sura ya 5 ya 46 na 47. Ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yohana sura ya 8 aya 31. Ikiwa tunatilia shaka neno la Mungu, neno lake haliwezi kukaa ndani yetu. Yohana sura ya 5 aya 38. Yeye anikataaye mimi asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hili nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka, yeye mwenyewe ameniagiza nitakayoyanena na nitakayosema. Yohana 12 aya 48 na 49. Kusikia neno la Mungu ni zaidi ya upokeaji tu wa habari. Inamaanisha pia kufanya mapenzi ya Mungu. Na hili ndilo mwitikio hai kwa kulisikia neno. Mtu akipenda kuyapenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu mwenyewe. Yohana sura ya 7 aya 17. Na kusikia huku na kutenda neno la Mungu ni uthibitisho wa kumpenda yeye. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yohana 14:23. Swali la kujiuliza, mwandishi anasema, kuna uhusiano gani kati ya upendo wetu kwa Yesu na utii? Kwa nini aina yoyote ya utii usiotokana na upendo uko katika hatari ya kuwa ushupavu sheria? Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku hii ya Jumatano. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.